Unajua, sikilize niwaambie, makanisa mengine mtu kama askofu wakati wa sifa unakuta hata hawezi kusimama, anakuwa amekaa tu, hata akisimama ni hivi tu kichwa tu. Lakini hapa nimeona tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Nikafikiria, nikamhoji Roho Mtakatifu, wapi niende nisikilize itokaye juu. Kanielekeza hapa. Ninamshukuru Mungu.
Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya.
Na mimi nishukuru mchungaji kwa kuheshimu kipindi cha sifa. Sifa ni kwa Bwana.
Amen.
Ni wakati wake Mungu na sisi. Chakula cha neno la Mungu kinatujenga sisi, lakini kanisa linaloheshimu sifa kwangu ni nyumbani. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Mbarikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Majina naitwa Ibrahim Nasoro, mimi Mpemba, niko hapo mtoto wa Magengeni.
Karibu Ibrahim.
Nimekuja ndugu zangu kusita kubwa, natoka Kumi Kisu kushitaki, nataka kujia imani yenu ya Kikristo,
Shangilia Yehova. Haleluya.
kwa sababu mimi ningekuwa hapa kama ni mwalimu wa chuo, ningekuwa nafundisha watu chuo, na nimesoma Qurani kuta maelezo na vitu vingi vya unyama nilivyofanya kwa wanadamu wenzangu.
Kupitia maelezo.
Nimeona nilipoanza kuisoma Biblia, Mungu akawa ananifungua macho kidogo kidogo, na mpaka sasa hivi nimemaliza Bible nzima ile. Sidanganyi jambo lolote kwenye ile Bible.
Umemaliza yote.
Nimeisoma yote Bible nzima nimemaliza, nimehifadhi kichwani, na Bible nimesoma ndani ya miaka 3.
Amina.
Ili jambo nilitaka toka muda mrefu, Pemba nishazuiliwa, huku nikasema hapa sasa nishapata upenyo.
Biblia.
Sasa hivi asubuhi nilikuwa nafundisha watoto wa chuo, nikamwacha mwalimu mwenzangu, nikamwambia leo mimi naenda kanisani, mzee Nasoro akija mwambie mimi naye nikaenda kubadili dini. Kama ukinifukuza kama walivyosema wao, nikishabadili dini sionekani nyumbani kwao, na chombo changu kiko Mweni, mtakula kwa kile chombo changu, na nitamuomba Mungu atanisaidia kwa kile chombo changu.
Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Sijasikia sauti, sijasikia sauti, sijasikia heshima kwa Mungu aliye hai. Yeye atakutunza.
Kwa sababu ndugu zangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue nilikaa pale naona kichwa kina kitu nacho kama kina dance na umecheza humo ndani. Mbona ni kitu gani? Yule mzee pale ananiangalia na yule anaendelea na sali, nikamwambia huyu bwana, ndugu yangu, hebu mzee namuona ananiangalia, akasema hata yule si baba yangu, baba yangu mwenyewe na sikumuogopa hivyo, nimuogope huyu, ngoja niingie.
Amina.
Ndugu zangu, nataka kuambia kitu kimoja. Mimi sasa hivi ndo naishi kwenye asilia ya dunia. Mara kwanza niliishi kwenye asilia ya giza, na nilifunga ndoa na mwanamke aina jini mahaba, ni wa kike kwenye giza, na hiyo ndoa nilifunga mwaka 2001 mwezi wa 5 chini ya bahari.
Chini ya bahari.
Naombeni kidogo tunipeni masikio, nataka nikwambieni kitu. Nini kilichonivuta mpaka kuamua kutaka Ukristo?
Amina.
Maana kwa Waislamu wanasema Ukristo ni ukafiri. Je, kafiri unamjua? Kafiri ni mtu aliyekuwa hana dini, hana Mungu, hamjui Mungu, yule ni kafiri. Kwa jina lingine wanamuita ni nani? Ni mpagani. Mimi ndugu zangu, naswali hapo msikitini, nimeona mambo mengi na si hapo. Nishakwenda Misri, Oman, Sweden, kote nishazunguka kwa kusoma dini, na nimesoma dini miaka, nishageuza watu wandazimu, na nishaweka mpaka historia pale Ubungo, ile stage iliyovunjwa sasa hivi ndio Wamisri wamepelekwa Mbezi, nishaweka historia.
Ndiyo.
Mtu aliiba pesa za mtu milioni 16. Mimi nilifika nikaswali sunna raka mbili, nimemaliza nikaanza kusoma Yasini. Nimemaliza ile aya ya mwisho. Mtu anataka kutoka kwenye geti anashindwa kutoka. Tayari Qur'ani ishafanya nini? Ishamzingira ile mazingira ya nini ya majini. Maana sisi Qur'ani tunaisoma ile hifadhi ya majini.
Majini. Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kwenu hapa na waombee mchungaji na kikomba kimoja, sijui ni askofu, maana nasikia kuna wengine nasema askofu, mwingine mchungaji. Naomba utaponitanguliza sala toba,
Amina.
nataka sikilize, utaponitanguliza sala toba, nataka unibatize hapa hapa sasa, yaani leo hii sitaki kuchelewa.
Sema ni leo.
Kwa sababu nani askofu, naomba ukishaitanguliza sala toba unibatize hapa, kwa sababu wewe kama hujabatizwa ulikopo huko, kama hujabatizwa na bado ni Mkristo, unakuja kusali, bado wewe sio Mkristo.
Hakika. Haleluya.
Kwa sababu nakwambia hivyo, mimi nimeisoma Biblia, nimeisoma vizuri mpaka mpaka Ufunuo, mpaka Mungu sasa ameamua kutaka kunileta kwenye. Naongea hivi, nina mdogo wangu ni mchungaji sasa hivi wa kanisa, yuko Lindi, anaongoza kanisa, yeye ni mchungaji. Yule bwana mdogo akaniambia, bana alo, vipi bana? Nikamwambia alo, mimi sijajipanga, wewe mwenzangu ulijipanga, watu wananona mkubwa kwa kunenea, mimi bado. Akaambia wewe badili tu, wakufukuza hao Wakristo, mimi nakwambia watakusaidia. Kwa hiyo nimekuja kwenu, naomba askofu unitangulize sala toba sasa hivi.
Sasa hivi.
Na nikimaliza kama inawezekana, hata kama ukiniambia nitoke saa 12, maana nataka kumaliza ile swala tu, nitoke zangu nikaangalia boti yangu iko kwenye usalama gani. Ili nikimaliza, ukishanibatiza mimi niambie bwana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Yaani ukiniambia kwanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku hizo zote kuna mafundisho, tena nitafurahi vibaya mno.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu gani? Mimi ile boti yangu mazingira niliweka, nataka nivue usiku. Nikishavua usiku, sasa hivi mimi nafundisha.
Amina.
Kama ni muda wa ibada nakuja zangu kwenye ibada.
Basi tunakwenda kumfanyia sala ya toba wakati huu. Naomba wawili, kwa sababu wamebaki wachache, watusalimie na kisha tutafanya kazi ya Ibrahim Nasoro.
Oh, ile mamlaka
Na yale mafuta yako mahali hapa
ile nguvu na ule uwezo.
ya Yehova uko katika nyumba hii. Haleluya. Inanena mema, inanena mema, inanena mema, yanena wokovu, yanena wokovu, yanena wokovu. Mbingu zimesimama, malaika wamesimama, na mbinguni wanashangilia. Kila kitu kimeachwa. Ni toba hii ambayo inasikiwa, inapenya hata mbingu za mbingu. Maana leo hii ngome zimeanguka, wameachia. Yeye kwa majina Ibrahim Nasoro anasema, ni nani atakayemzuia Ni nani atakayemzuia leo hii?
Asibatizwe?
Na leo hii anabatizwa. Haleluya. Wangapi wamekwisha soma Biblia wakaimaliza?
Ili wamzuie asibatizwe?
Ibrahim Nasoro, naomba upige magoti, lakini ukiwa unaangalia madhabahu. Haijalishi alifunga ndoa na majini chini ya bahari,
Chini ya bahari, tunashuka chini ya bahari.
Haleluya. Ile pete inaondolewa,
Yale maagano yanaondolewa. Ibrahim Nasoro ni wa Yesu
tangu sasa. Ameaga Amemwambia mzee Nasoro na wote ndugu zake, ameacha kufundisha na amesimama muda mrefu sana pale. Nimemwona nikiendelea, tunaimba, naomba, nimemwona amesimama muda mrefu mno. Hata watu walipokwenda kumsalimia alikwisha simama muda mrefu sana. Moyoni mwake alikuwa anajua pia ni hapa. Moyoni mwake alikuwa anajua ni leo. Nyosha mkono wako. Basi kinanda kitatulia ili Ibrahim aweze kusikia maneno haya. Basi ninakuomba utamke haya, maana Biblia inasema lazima ukiri ili kupokea wokovu kwa kinywa chako. Nami kama kuhani ninapaswa nikupeleke mbele za Bwana. Tamka maneno haya. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu, ninakuja mbele zako.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu, nakuja mbele zako.
Wewe uliniumba Yesu, ukafa msalabani, ukafufuka, nami ulikufa pamoja nami, ukafufuka pamoja nami.
Wewe uliniumba Yesu, ukafa msalabani, ukafufuka, nami ulikufa pamoja nami, ukafufuka pamoja nami.
Nilipotea mbali, sikukujua Yesu, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni Mwokozi wa ulimwengu, ni Mungu aliye hai.
Nilipotea mbali, sikukujua Yesu, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wa ulimwengu, ni Mungu aliye hai.
Jina lako pekee ndilo linaokoa.
Jina lako pekee ndio linalookoa.
Leo hii ninakuja kwako katika jina la Yesu.
Leo hii ninakuja kwako katika jina la Yesu, ninakataa kila maagano niliyoweka ya kidini, niliyoweka na kuzimu.
Ninakataa kila maagano niliyoweka ya kidini, niliyoweka na kuzimu. Yesu, unipokee niwe wako, nikutumikie.
Yesu, unipokee niwe wako, nikutumikie.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, ninaomba futa jina langu katika vitabu vya hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo Yesu Kristo.
Baba Mungu, ninaomba jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo Yesu.
Ninaomba uniokoe, unilinde, nguvu zako ndani yangu, malaika wako wa nuru wanilinde dhidi ya nguvu za giza, mapepo, majini, wachawi na watu wabaya.
Naomba uniokoe, unilinde, nguvu zako ndani yangu, malaika wako wa nuru wanilinde dhidi ya nguvu za giza, mapepo, majini, wachawi na watu wabaya.
Nimekufuata wewe Yesu ili nikutumikie.
Nimekufuata wewe ili nikutumikie.
Ninaomba unitunze mimi na familia zangu.
Ninaomba unitunze mimi na familia zangu.
Tangu sasa nimeokoka.
Tangu sasa nimeokoka.
Shetani, achilia maisha yangu.
Shetani, achilia maisha yangu, mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu. Katika jina la Yesu napokea nguvu ya uzima, nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Bwana.
Kwa jina la Yesu napokea nguvu ya uzima, nguvu ya Roho kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Hebu mama askofu amtume dereva nyumbani alete nguo za ubatizo zile nyeupe, leta zote tu, wapo watumishi, tutaona zipi zitatuenea. Zile za ubatizo, ili baadaye kidogo tutafanya ubatizo. Mchungaji, sogea. Tuombe kwa ajili ya Ibrahim Nasoro. Taja jina lake.
Tuombe. Baba Mungu uishiye juu mbinguni,
Mungu uliye hai,
Asante kwa ajili ya Ibrahimu Nasoro ambaye leo hii amebadilisha historia ya maisha yake.
muda huu na wakati huu ni wakati ambao umekwisha kuandaa. Wewe ni Mungu ambaye neno lako linasema kwamba hakuna ajaye kwako asipovutwa na Mungu wa mbinguni.
Leo hii amezaliwa upya. Leo hii kuzimu inaomboleza kwa ajili yake.
Nami ninashukuru jina lako kwa sababu umemvuta Ibrahimu Nasoro katika jina la Yesu Kristo.
Leo hii mapepo na majini yanasikitika kwa ajili yake. Leo
Mungu aliye hai, ni siku ambayo umeiandaa kwa ajili ya binti yako, nami ninaenda kuachilia moto
hii Bwana, dini ya mashariki inaomboleza kwa ajili yake. Leo
ndani ya
hii manabii wa Babeli wanaomboleza kwa ajili yake.
tukiabudu kwamba dunia wako, nami
Malaika wanashangilia, malaika wanashangilia.
Maisha matakatifu, maisha matakatifu sasa inakata mawasiliano kati ya yeye na watu wabaya, kati ya yeye na watenda dhambi, kati ya yeye na kuzimu. Ninaondoa miundombinu yote, barabara zote alizokwisha kuzitumia kwenda kaskazini na mashariki, kwenda Maka, kwenda Misri, nazifuta kwenye ramani ya kichwa chake, kwenye kumbukumbu ya kichwa chake, nafuta katika jina la Yesu.
Baada ya kufungisha ndoa, wakati ule wa mapumziko, labda wana ndoa maharusi wetu wakiwa wanapiga picha, basi yuko yule mtumishi wa Mungu Ibrahim Nassor, yuko Ibrahim Nassor. Naona kuna mvua, lakini kubatizwa utabatizwa leo, enda baharini hata kwa gari. Haleluya.
Ubatizo tunaamini ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuacha mambo yote. Tutakuwa na mafundisho mengine mengi baada ya hapo, lakini pia tunapobatizwa huwa kuna watu wanapenda kubadilisha majina, kwamba mimi sasa nilikuwa niko fulani, nitaitwa fulani, lakini kwa jina lako la Ibrahimu unaweza ukasema bado nitaendelea na jina la Ibrahimu, bado ni jina ambalo liko sehemu zote mbili. Lakini pia wakati wa kubatizwa tunafanyeje? Wakati nitakapokuwa nimekwisha kuomba, nitasema sasa ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe unainama hivi mpaka maji yafanye nini? Yakufunike. Kwa sababu tunasoma katika maandiko Yohana sura ile ya 3 mstari wa 23 kwamba Yohana alikuwa akibatiza sehemu inaitwa Amnoni kwa sababu kulikuwa kuna maji tele. Sisi hatubatizi maji machache, hapana, ni mpaka mtu ufunikwe na maji. Na hiyo ndio tafsiri ya neno kubatizwa, ni kuzama katika maji, upotee kwenye uso wa dunia, unapoinuka unakuwa umefufuka tena upya. Kwa hiyo tunataka tuombe hilo.
Haya, majina yanatoka.
Basi taomba Mungu kabla hatujaingia kwenye maji. Mtakatifu Jehova Mungu uishiye juu mbinguni, tunalishukuru jina lako kwa ajili ya Ibrahimu Nassor. Ni wakati mzuri ambapo wewe Mungu umemuita naye ameitika wito, ameenda kubatizwa. Ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja naye. Wewe mwenyewe ukasimamie swala hili. Ninahitaji malaika wako wa mbinguni wakatuzunguke, nami ninasimamisha kila nguvu za giza, nguvu za kuzimu, madhabahu ya yule mwovu shetani hayana mamlaka. Tunapoingia na kukanyaga ndani ya bahari ya Hindi, tunahitaji uwepo wako na nguvu ya Roho Mtakatifu ikatuzunguke. Baba, ninasema asante kwa sababu utaonekana ukitenda. Naomba mkono wako ukamshike Ibrahimu katika kila hatua atakayokuwa akipiga ndani ya wokovu. Wewe Mungu wa mbinguni uwe pamoja naye, nenda kamtakase na kumponya, nami ninaamini utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi ende
Sasa
na neno.
usimamie kwenye huu hiyo nani hapo hapo karibu. Ona hapana. Hapo kwenye nani? Nyuma hivi. Hapo hapo.
Waache waende.
Yani
Yaani mpaka nipige na maji yamepita.
hapo alipo. Magharibi.
Panatosha baba hapo.
Hapo hapo.
Mawimbi hayo yanatembea.
Hapo hapo.